Kifupi ni kwamba tunasikitika. Kifupi ni kwamba tunasikitika basi kwa kile ambacho tunakisikia huko ulimwenguni. Kwa hiyo tunasikitika sana kwamba mpambanaji wetu, jemedali, mzee wetu, jembe ambalo linafanya kazi bila mpini, mtu pekee ambaye amesimamisha dunia, dunia inamzungumzia yeye, namzungumzia hapa si mwingine basi ni mmiliki wa kundi la Wagner, mmiliki wa kundi la Wagner, kundi ambalo lilisajiliwa mwaka 2014 huko nchini Argentina kwa baraka zote kutoka kwa Vladimir Putin, kwa sababu kwa sheria za Urusi hakuna mtu anayeruhusiwa kumiliki ama kuanzisha kundi binafsi. Namzungumzia mzee wetu ambaye amewanyoosha wazungu, amewanyoosha mamluki, amewanyoosha tena kawanyoosha vibaya, ambaye ameiheshimisha Urusi sio kawaida, ambaye amechukua Bakhmut, sehemu ngumu ambayo ni mfupa uliomshinda fisi. Itakumbukwa wanazengo, Operation Bakhmut ilianza punde tu mapema mwezi wa tatu, lakini imekuwa ni moja ya operation ngumu and the most bloodiest battle that we have ever experienced before in history, kwa sababu ukiangalia pale ndipo ambapo wanajeshi wengi sana wamekufa wa pande zote mbili, sio Ukraine, sio Urusi. Yani pale pale pamegeuka yani zaidi ya kuzimu, hapafai. Mzee wetu Prigozhin ambaye hapoi wala haboi. Sasa kwa naambia bwana Mpoki, hapana, umemnukuu vibaya huyo mzee wetu. Umemnukuu vibaya kwa sababu Prigozhin amesema yeye atagombea uchaguzi wa Ukraine 2024. Sasa mzee Prigozhin anakwenda kugombania uchaguzi wa Ukraine, kwani Prigozhin yeye yuko Ukraine? Amesema kwamba eti sambamba yeye pamoja na Petro Poroshenko pamoja na Volodymyr Zelensky, wote hawa anakwenda kugombania kinyang'anyiro cha urais wa Ukraine. Sasa unajiuliza, kwani Ukraine iko wapi? Kwani Prigozhin yeye ni wa wapi? Kwani Prigozhin yeye ni raia wa wapi? Ni wa Ukraine ama ni raia wa Urusi? Anaingiaje ingiaje? Ana qualify vipi? Ana vigezo vipi mzee wetu Prigozhin? Jemedali huyu jembe linalofanya kazi pasipo mpini, ana vigezo vipi vya kwenda kugombania uchaguzi nchini Ukraine 2024? In which category, in which qualification? Mbona hana? Oh, Mpoki, sasa wewe mbona sasa umemnukuu vibaya mzee wetu? Mimi namnukuje vibaya mzee wetu? Taarifa zilizopo, taarifa za mwanzo kabisa zilisema ya kwamba mzee Prigozhin anahujumiwa na makamanda wa Urusi na majenerali wa Urusi kwa sababu mzee Prigozhin alikuwa na malengo ya kwenda kugombania cheo chochote au ya kwenda kutafuta umaarufu, ama alikuwa na malengo ya kisiasa nchini Urusi. Ndivyo nilivyosema, sijamnukuu mtu vibaya. Oh, Mpoki, sasa wewe umemnukuu vibaya bwana. Mzee Prigozhin alikuwa anamaanisha Urusi, na mnukuje vibaya? Nina mimi nakupa taarifa za nyuma. Lengo la Prigozhin la mwanzo kabisa, alikuwa anahujumiwa na makamanda na majenerali wa Urusi kumrudisha ama kumkwamisha mzee Prigozhin nyuma ili asiweze kufanikisha lengo lake huko nchini Bakhmut, kwa sababu ilisemekana mzee Prigozhin ana maslahi kisiasa nchini Urusi. Ah, bwana wewe, hapana bwana, hapana Mpoki, wewe umemnukuu mzee wetu vibaya. Sasa taarifa ndo zilikuwa hivyo mwanzo kabisa kwamba mzee Prigozhin ana malengo ya kwenda kutafuta maslahi kisiasa nchini Urusi 2000 miaka ijayo huko 2024 na kuendelea huko, kwamba ana malengo hayo. Ndio maana akawa anafanyiwa figisu, na baadaye sasa, punde si punde, mwezi huo wa pili, mzee Prigozhin mwenyewe, mzee wetu Jemedari kiboko ya manyang'au, mpishi wa zamani wa Vladimir Putin, Myahudi huyu, Myahudi Mrusi, bilionea huko nchi Urusi, oligarch, mmiliki wa Wagner, mzee ambaye yuko front, hajakaa ofisini kuzunguka kwenye kiti, yuko front anapambana na wauni wa dunia. Alisema ya kwamba kama kuna mtu yoyote, alikanusha hapa. Mamna hii sio mpaka kama vile nachanganya mafaili hivi. Hapana, nakupa feedback za nyuma, taarifa za chini kwamba mzee Prigozhin anatafuta cheo nchini Urusi, ana maslahi zaidi kisiasa nchini Urusi. Kwa kwenda kwake Moscow Ukraine kupambana, kumbe ana maslahi kisiasa Urusi. Baadaye sasa nakupa hizo kama ulikuwa ufahamu. Baadaye mzee wetu Prigozhin ambaye anawanyosha manyang'au huko, hawakuli hawakunywi, manyang'au hawakuli hawakunywi, anawanyosha huko, akasema ya kwamba yeye hana maslahi yoyote yale nchini Urusi. Akaja kukanusha baadaye kwa taarifa za kwamba anasema anataka kugombania Ukraine. Unagombaniaje Ukraine? 2024 sio mbali. Unagombanaje Ukraine kwamba Urusi ina mpango wa kuchukua Ukraine yote? Hapana. Nikasema labda kama mzee Prigozhin ana mawazo ya kuwa kiongozi ndani ya Donbas, lakini sio Ukraine. Labda kama mzee Prigozhin ana malengo kisiasa ya kuwa kiongozi ndani ya Donbas, majimbo manne ambayo yamejiunga kuwa sehemu ya Urusi, na maanisha Zaporizhia, na maanisha Kherson, na maanisha Luhansk People's Republic, na maanisha Donetsk People's Republic. Labda kama huko, lakini Ukraine inawezekana vipi? Yeye yuko huku, Ukraine ni nchi ya watu wengine. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda kama mzee Prigozhin amechanganyikiwa, au labda kama mzee Prigozhin ametumwa aseme hivyo kumvuruga Zelensky. Maana Zelensky hataki kuwa kiongozi tena. Zelensky ni muuaji yule, mtoa kafara. Zelensky ni kiongozi ambaye ana akili nusu, na kama akili anazo sio timamu. Ni muuaji Zelensky. Amewatoa wananchi wake kafara pasina hiana, pasina kuwa hata na haiba ya haibu, hana mbele wala nyuma, watu wake wanakufa. Badala azungumze, aweke mazungumzo mbele ya amani, yanaweka vita mbele kwa kumsikiliza Marekani. Zelensky ni kibaraka Marekani, Petro Poroshenko ni kibaraka wa Marekani. Sasa mzee Prigozhin yeye hawezi kwenda kugombania uchaguzi nchini Ukraine, kule Ukraine kabisa hawezi. Unawezaje? Labda kama katumwa ongea hivyo ili kuhadaa walimwengu. Sababu taarifa pia ambazo zilizopo ni kwamba vikosi vya Wagner vimepigwa sana usiku wa kuamkia leo huko nchini Bakhmut. Zaidi ya wanajeshi 100 wamepotea pale wa Wagner. Labda kama kaongea hivyo kuhadaa ulimwengu, kuhadaa wananchi, lakini taarifa za mwanzo ni kwa mzee Prigozhin ana malengo, alikuwa na malengo ya kwenda kugombea uchaguzi nchini Urusi na sio Ukraine. Ndio taarifa za mwanzo nasema hivyo. Mpoki bwana, Mpoki unatuvuruga. Unatuvuruga Mpoki, umemnukuu vibaya. Sasa hii nukuu ambayo kaitoa ni mpya. Kuna nukuu nyingine alitoa kabla ya hapo. Kuna nukuu nyingine alitoa kabla ya hapo. Kwa taarifa nyingi tu za kwamba mzee Prigozhin anatafuta umaarufu kisiasa ili aweze akapata vyeo nchini Urusi. Ndio maana makamanda wakaona kuna mgeuka. Taarifa ni mpya hizi. Bwana Mpoki, sio kweli bwana. Mzee, ndio ukweli huo. Sasa mzee Prigozhin angalie. Vita wanazengo, mnakumbuka? Mnakumbuka Wanyalukusa? Vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu. Hivyo basi mzee Prigozhin anatakiwa ama anapaswa kuwa makini sana. Anapaswa kuwa makini sana. Kwa sababu kwanza mimi ushauri wangu, mzee Prigozhin anatakiwa aondoke Bakhmut. Operation ikiisha tu, mzee Prigozhin anatakiwa arudi nyuma, aondoke nchini Bakhmut. Kwa sasa hivi ameshaanza kutangaza maslahi mengine ya kisiasa nchini Ukraine.
Maslahi mengine ya kisiasa nchini Urusi. Mzee Prigozhin anatakiwa aondoke nchini Bakhmut ndani ya wiki 3 zijazo, mwezi mmoja ujao, anatakiwa aondoke nchini Bakhmut kwa sababu ni hatari sana kwake kuendelea kuishi. Matokeo yake ni kwamba huenda wakaja wakamuua. Mzee Prigozhin anataka kujichanganya sasa. Mpoki bwana wewe, si ulikuwa unamsifia Prigozhin? Ndio, kwa mzee Prigozhin yeye kutangaza kugombea Urusi, nchini Urusi hapo amebugi. Mzee Prigozhin yeye kutangaza kugombea nchini Ukraine amebugi. Labda kama ana ajenda zingine zaidi ya hapo aondoke mara moja, kwa sababu anahatarisha usalama wake ndani ya Bakhmut. Awe makini sana mzee Prigozhin, awe makini sana kwa sababu anahatarisha uhusiano wake, maisha yake ndani ya Bakhmut. Awe makini sana. Kwa hiyo anatakiwa aondoke akapumzike, lakini pia hatakiwi kuonyesha maslahi yoyote yale ya kisiasa. Asije Putin baadaye akamgundua, akamwona mzee Prigozhin anatafuta udaku ama anatafuta maslahi kisiasa. Asije Putin akaja akatumia operation ya kwamba when the mission is completed then a dog must die. When the mission is completed then a dog must die. Asije Putin aka-apply hiyo formula tukamsahau mzee Prigozhin mazima. Na hapo makumbuka ya kwamba Marekani anamsaka. Marekani anamsaka mzee Prigozhin. Kwa hiyo awe makini sana katika kauli ambazo anaziongea, sababu ukiangalia ni wazi kwamba dunia iko vitani. Dunia iko vitani, vita havijaisha, bado Prigozhin anakomaa na maslahi ya kisiasa. Hapana, vita viishe kwanza, utulivu upatikane kwanza. Anawavuruga watu, anawavuruga viongozi wenzake. Mwisho siku anaweza kaja akafeli operation. Asipokuwa makini anaweza kaja akafeli operation. So anatakiwa awe makini sana mzee wetu. Asante sana babu wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nipo kama sipo, lakini nilikuwepo uko basi nitokako. Na waalika wote ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia, tukapate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ya michongo michongo. Lakini pia vile vile utapiga namba 0762155025 kama uko tayari kujiunga. Lakini pia yoyote yule ambaye yuko tayari kutuunga mkono ama kutusapoti katika kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika atapiga namba 0762155025. Asanteni sana. Ugomvi wako wewe na majirani zako, chonde chonde usihamishie wapite.